Ndugu wanahabari, nichukue fursa hii kuwakaribisha kwa ajili ya kutoa taarifa kwa umma. Kwa majina mimi ni kamishna msaidizi mwandamizi wa Jeshi la Polisi Lazaro Benedict Mambosasa, kamanda wa kanda maalum ya polisi Dar es Salaam. Nipende kutoa taarifa kwa umma. Ikumbuke kwamba tangu usiku ule wa tarehe 10 kuamkia 11 tulikuwa na ufuatiliaji wa tukio ambalo sio la kawaida la utekaji wa ndugu yetu Mohamed Dewji maarufu kwa jina la Mo, ambaye alitekwa akitokea pale gym ya Colosseum na baadaye akawa amepelekwa mahali ambako palikuwa pafahamiki. Jeshi la polisi kuamkia usiku huu majira ya saa 8 kwenda 9 tulipata taarifa kwamba Mo amepatikana. Watekaji walimchukua kwa gari ile leo walimteka nayo na kwenda kumtupa kwenye viwanja vya Gymkhana. Mimi pamoja na makachero ambao walikuwa wanaendelea kufuatilia tukio hili tangu lilipotokea, mara baada ya kupata taarifa hii tulitaka kujiridhisha kwamba kweli Mohamed amepatikana, na tumefika nyumbani kwa mzazi wake Dewji, ambapo tumethibitisha kwa kumuona mwenyewe Mr. Mo ambaye ana afya njema, hajapata maumivu makubwa, alikuwa kwenye mazingira magumu. Anachoeleza tangu alipotekwa pale Croatia, alitembea kama dakika 15 akiwa spidi kuelekea mahali ambapo alijikuta amewekwa kwenye chumba, na wakati wote wamefanya hivyo walimficha ili asiweze kuwaona watekaji. Lakini baada ya kumhoji ameelezea kwamba lafudhi ya wale watu waliokuwa wamemteka walikuwa wanaongea lugha moja kati ya lugha za South Africa. Kwa hiyo mashaka yetu kwamba waliofanya tukio hili si wa Tanzania yanathibitishwa na Mo mwenyewe kwa kuelezea kwamba lafudhi ya wahusika walikuwa wanaongea Kilugha, lakini ni lugha za South Africa. Kwa hiyo nauthibitishia umma wa Tanzania kwamba nimefika nyumbani, nimeongea naye, niko na timu ya makachero, ndugu yetu ni mzima, kama Afande Inspector General jana alivyotoa press kwamba jeshi la polisi linaendelea kufuatilia kuhakikisha kwamba tunakamilisha jambo hili kwa kumpata mhusika akiwa mzima. Na ningeomba ili kuthibitisha kama hata hutaona ni shida, ufike hapa ili uweze kuonekana kwamba uko mzima. Pole sana, pole sana. Unajisikiaje?
Mimi naomba nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu,
Kuja kote huko.
lakini pia naomba nimshukuru Mheshimiwa Rais na Jeshi la Polisi. Asanteni, mimi ni mzima na washukuru Watanzania wote kuniombea. Asanteni sana.
Asante sana na Mungu akubariki. Tumefurahi kukuona ukiwa hai. Karibu endelee kuchapa kazi na kuijenga nchi yako. Asante sana. Basi ni hilo ambalo nitaka nithibitishe, na kila mmoja amemuona ana afya njema, amejiunga na familia. Kwa hiyo tunashukuru na tunasema Watanzania watulie. Tutaendelea sisi kukamilisha ya kwetu, lakini ninachokisema ni kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba Dewji amepatikana akiwa mzima na salama. Asante.